Unataka kuwa na umiliki hapa duniani, ni lazima kwanza uzae kwenye nafasi Mungu aliyokuwepo. Wewe ni mwalimu, unazaa. Wewe ni daktari, unazaa. Wewe ni mfanyabiashara, unazaa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unazaa. Una maongezeko. Kinyume cha hapo, wewe ndio utakuwa unatawaliwa, dunia itakutawala. Kwa nini? Kwa sababu hauna vigezo vya kuitawala dunia, hauzai. Amen. Kwenye hiyo nafasi Mungu aliyokuweka hauzai. Sasa unapozaa, maana yake wewe sio tasa, you are not barren. Na unaposhinda kuzaa na kuongezeka, maana wewe ni tasa. Na watu wengi sana wako kwenye utasa. Kama uko kwenye utasa, automatically dunia lazima ikucontrol, itakupelekesha. Kwa nini? Hauna mamlaka, hauna nguvu za kudominate kwa sababu hauzai, you are not growing. Haujasimama kwenye nafasi ambayo Mungu anataka usimame. You are not expanding.
Ebu stretch yourself. Lakini la muhimu na la msingi ni lazima uhakikishe you lose everything for Jesus ili uweze kuwin kwenye nafasi yako. Lazima uteseke kwa ajili ya Kristo. Lazima uangamize nafsi yako kwa ajili ya Bwana ili uweze kushinda kwenye eneo ambalo Mungu anataka ushinde. Ili uweze kutanua hema lako, ni lazima nafsi yako iangamizwe kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpe shetani ushindi. Mwambie shetani, move back. Yaani lazima ni win. Lazima nisonge mbele. Hichi kitu hakitakiwi kunirudisha nyuma. Lazima niachane nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekuweka, amekufanya kuwa hodari kwenye taifa, kwenye mataifa, kwenye mkoa, kwenye wilaya. You have to lose for Jesus.